Ayubu mdogo wangu.
Naam bro. Ulikuwa wapi?
Umeona mpaka nataka kudondoka kwa ajili yako rafiki yangu.
Niambie bro.
Na muda wote mimi nakuita muda wote. Ina maana unisikia au ndio uko busy na hiyo simu yako mdogo wangu?
Nilikuwa natengeneza mkeka wangu hapo. Unajua timu zenyewe zisha shamili huko zinatupa vishawishi sasa hivi. Eh?
Muhindi huyo.
Eh bro.
Kwa hiyo una ndoto kabisa kuweka 500 kwa kupata milioni 50.
Ha?
Hivi una akili kweli wewe?
Bro, unashangaa nini? Lazima utoe hela ndogo ili upate hela nyingi. Mimi na beti kaka, nipo nyumbani hapa nimetulia zangu fresh. Nije nipate hela nyingi. Eh?
Ah, kweli akili una. Hapa mdogo wangu, hapa mdogo nimepata.
Kwa bro tunaingiliana kwenye masuala ya kazi tena, shida nini? Nishaye kuomba hela yako bro? Eh? Unazingua sasa.
Kwa hiyo hiyo kazi, yaani unaona hiyo kazi kabisa, yaani unaona wewe kazi yani. Yaani kubeti kazi yani. Haki ya Mungu. Kweli akili nywele.
Sasa wewe unataka nifanye nini?
Chomelea mageti kama mimi mdogo wangu. Unaona mimi namiliki watoto wazuri mjini hapa. Namiliki na nyumba kali juu hapo, na gari, nachomelea mageti. Wewe mdogo wangu, lini umemiliki hata basikeli kupitia mkeka?
Kuchomelea mageti masiala. Unarudi hapa macho yanauma, yamevimba, kiuno kinauma. Mimi niache mimi na beti kaka. Eh? We, mimi siwezi kuchomelea mageti. Kama unataka kuchomelea, nikachomelee mwenyewe, mimi sitaki.
Hebu ngoja kwanza. Alo kweli nimeamini nyinyi watoto wa 2000. Kila kitu nyinyi mnataka shortcut yani. Yaani kufanya kazi nyinyi hamtaki. Yaani kila kitu mnataka. Acha akili mbovu. Huyo mwindi umri kwa 500. Wewe 500 tupate milioni 50. Hivi una akili timamu? Alafu mwenyewe unasema eti hiyo kazi, eti blazo usiniingilie kwenye majukumu yangu ya kazi. Yaani hiyo kazi. Fuga nywele kama zangu, akili nywele. Umeona uwalaza, ndio maana unakosa akili. Kwa hiyo
Umeona sasa bro, unazingua bwana.
sio nazingua, endelea na mkeka wako, utakufa maskini.
Nikikwambiaga unazingua, unazingua.